Nachotamani wanawake ambao wanakuwa sasa hivi waweze kujifunza kujipenda, kumpenda Mungu na kujipenda wewe. Ukijipenda vizuri, huwezi kuruhusu mtu ambaye anahatarisha maisha yako. Mwanaume ambaye ni kahaba, ni malaya, hawezi kumpenda Mungu. Anawezaje kukupenda wewe? Yaani ni mahesabu ni marahisi sana. Mungu ameshapenda, ameshatuagiza tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, tuwapende jirani zetu. Yaani maanake mtu yoyote anayekuzunguka kama unavyoipenda nafsi yako. Maanake ukiacha Mungu, kinachofuata ni nafsi yako kwanza, ujipende sawasawa ili uweze kujilinda. Ukiwa na amani, ukiwa na uhuru, ukiwa na furaha, ni rahisi kuhudumia hata watu wanaokuzunguka, kuweza kufanya kazi zako vizuri. Lakini tumefundishwa kuwanyenyekea wanaume, kuwaabudu wanaume, kuwafanyia kila kitu. Ndio maana wengine wameenda mbali zaidi, hata wanatoa miili yao kinyume na maumbile, wanageuzwa geuzwa kama samaki na wanakubali, kwa sababu ndivyo walivyolelewa. Sasa mimi ajenda yangu ni kuhakikisha wanawake watakaokuja kusikia message zangu, wanaosikia sasa hivi na watakaosikia hata baada ya mimi kutokuwepo, yaani wajipende wao kwanza, kwa level ambayo hata ruhusu mtu mwingine yoyote aje ahatarishe maisha yake. Ukisikia tu mwanaume analala ovyo huko, hana nidhamu, afungi zipu yake, unakaa naye mbali. Lakini wanawake wengi hawawezi hivyo, kwa sababu malezi waliopewa ni ya kuwaabudu wanaume, ni kutegemea wanaume. Kwa nini utegemee wanaume wakati Mungu amekupa pumzi, uhai, maisha, afya, kila kitu ambacho mwanaume anacho na wewe unacho? Hata yeye ambacho hana wewe, yani yeye mwanaume alichonacho we hauna, na wewe unacho ambacho yeye hana. Kwa hiyo kuna vitu tunategemeana anyway. Yaani hakuna alichokuzidi kwenye akili, kwenye maarifa, kwenye nini, ila tu kwa sababu tumelelewa kuwa tegemezi. Hapo tu ndio kuna shida kubwa. Kwa hiyo mi natamani kujenga kizazi cha wanawake ambao sio tegemezi, wanawake wanaojua thamani yao, wanawake wanaojipenda, wanawake wanaojitambua, wanawake wanaojitegemea, wanawake ambao hawataruhusu ujinga ujinga. Kwa hiyo ndio maana nimerudi hapa kwa ajili ya hii video ya huyu afisa wetu ambaye ni mdau wa Wadada Center alivyokuwa anasema hata ufanye ni mwanaume ambaye ameshaharibika kichwani, maana yake kwenye akili yake hajajaza neno la Mungu, amejaza pono, mavideo ya ngono, amejaza kila anachoona, kila akimwona mwanamke anawaza kufanya naye ngono. Ndio maana. Lakini mwanaume ambaye amejaza neno la Mungu kwenye fikra zake, kwenye mind zake, ni mwanaume ambaye ana discipline, ana nidhamu, amefunga zipu yake, anaheshimu nyumba yake, anaheshimu familia yake, anaheshimu mke wake. Huyo ndio mwanaume unatakiwa kumpenda, huyo ndio mwanaume unatakiwa kumtii. Lakini mwanaume ambaye huku amejaza takataka, kama alivyosema huyo afisa, ana disorder, Ana afya, tatizo la afya ya akili, kajaza memory card yake, mind yake imejaa matakataka. Sasa wewe unategemea nini? Ukileta dada anapita naye, akienda barabarani akikutana na makahaba anapita nao, akikutana sijui na nani anapita nao. Yaani hana nidhamu, hana discipline, hajielewi, hajitambui na atahatarisha uhai wako. Kwa hiyo I'm here guys. Joyce Kiria yuko hapa duniani safari hii, wakati huu, kipindi hiki, kuwakumbusha wanawake thamani yao. Jipende, jipende kwanza. Tulee watoto wetu kujipenda. Ukijipenda utafanya kazi, utajihudumia unavyopenda na hautaruhusu mtu aje au kuumize kwa namna yoyote ile. That is my passion. That is what I'm caring. Hilo ndio kusudi langu hapa duniani. That is my legacy. Msichana yeyote, mwanamke yeyote akikutana na message yangu awe empowered, ajione wa thamani, ajione ana kila kitu, na mtu yeyote anayekuja kwenye maisha yake amuheshimu, yaani awe na respect kwako, akuheshimu kama mwanamke ambaye una value na thamani, na sio kama mzigo, asikuone kama takataka, asikuone kama una maana, eti beba begi lako ondoka. Yaani umeolewa na mtu umemzalia watoto watatu, ghafla tu beba kibegi chako nenda, anakuona takataka, anakuona una maana. Kwa nini? Kwa sababu tumepata malezi ambayo hakutufanya sisi tukajitanguliza. Kujitanguliza maana ni pamoja na kutokuwa tegemezi. Kwa nini unajiachia achia unakuwa tegemezi kwa binadamu mwenzako? Why? So that is me, that is my legacy, that is my teachings. Hicho ndio kitu nataka kurithisha kizazi cha wanawake wanaokuja. Jipende bwana we, jipende vile unavyoona wewe kwako inafaa, kama mimi ninavyojipenda ninavyoona inafaa. Na ujinga kwenye maisha yangu, big no. Ujinga hapana, sio kwangu mimi. Najipenda navyotaka, na kwa sababu mwisho wa siku simtegemei mtu, namtegemea Mungu. So anayenipenda atakuja anipende kama nilivyo, Hanipendi nilivyo, akae mbali na mimi. Hiyo ndio attitude ambayo nataka wanawake wawe nayo. I wish. Na utakuwa respected. Atakuja mtu ambaye atakupenda kama ulivyo, babu wewe. Usiogope, atatokea anayekupenda kama ulivyo. Ukijipenda kwa ujasiri, kwa uhakika, kuna mtu atakuja atakupenda kama ulivyo. Usidanganywe. Nakaa tu nini? Nini ujinga? Cha ujinga kabisa. Jipende wewe kwanza. Jipende, hivi jipende. Jipende vile unavyotaka wewe, sivyo wanavyotaka watu, unavyotaka wewe. Una nywele yako unaipenda, hata ukikaa nayo mwaka mzima, kwani kitu gani? Si unajua mwenyewe unavyoitunza nywele yako, unaiosha, unafanyaje, weka kucha zako ndefu hivi hivi unavyotaka wewe. Kitu gani? Kwa nini mtu akupangie jinsi ya kuishi maisha? Nakwambia ukijijenga vizuri, ukajitegemea vizuri, huombi cha mtu, utaishi maisha fulani mazuri amazing, ambayo Mungu ndio alitaka tuishi hapa duniani. Amazing life. Kwa hiyo wanawake, please, that is my message and that is my legacy. Jipende bibi, jipende wewe kwanza, jipende, nakwambia jipende bibi wewe, alafu vile unavyotaka wewe, vile unavyotaka wewe na kwa uwezo wako wewe. Mtu asikwambie badilisha wigi kila wiki. Yeye ni tafsiri yake ya kujipenda, kuweka wigi kila siku. Mimi naweka wigi na kanalo mwaka na najipenda vibaya mno, najipenda kweli kweli. Kwa hiyo nachotamani tu mwanamke aelewe, awe kila mtu awe na tafsiri yake, tafsiri yake ya kujipenda, tafsiri yake ili mradi yani usibanwe banwe. Kwa nini ubanwe? Usibanwe bwana, dunia umepewa uishi. Haya.